Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Yes, ni siku nyingine tena, karibu kwenye exclusive interview. Nipo na Ally Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans, dabi ya Kariakoo, dabi ambayo imechezwa siku ya jana Alhamis katika ngao ya jamii, na katika siku ya Alhamis Young Africans na Simba Sports Club zimekutana mara tatu. Jana ilikuwa ndio siku ya tatu. Kabla ya hapo zilikutana mara mbili, mara moja Yanga alishinda, mara moja ilikuwa ni sare, lakini katika mara tatu, mara mbili zote Young Africans ameshinda, mara moja ni sare. Kwa hiyo mbabe wa Alhamis, moja kati ya rekodi ni Young Africans. Niko hapa na Ally Yanga, vile ambavyo ushindi ameupokea, lakini pia vile tu mwanzoni alivyoona timu hizi kongwe Young Africans na Simba Sports Club kukutana, nini ambacho amekiona katika mchezo wa jana akiwa kama mdau wa soka lakini pia shabiki wa Young Africans. Ally Yanga, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari. Naona umefurahi ile mbaya.
Kufurahi lazima. Unapomfunga mtani wako lazima ufurahie, kwa sababu nimemfunga kwanza ndani ya dakika 90, tofauti na furaha kwa wao msimu uliopita umenifunga kwenye matuta. Kwa hiyo walitegemea labda na msimu itakuwa yale yale. Unajua usiishi kwa kukariri siku zote. Tuna kikosi ambacho kinaweza kukupa matokeo ndani ya dakika 90. Yaani kikosi hicho tunacho na lazima tutambe. Tuna kikosi kizuri sana. Simba walihitaji kupata game tafu kabla ya kukutana na Yanga. Sio kwamba wabovu sana hivyo, lakini wana wachezaji wengi ambao ni wageni, kwa hiyo muunganiko wa timu bado haujajulikana, falsafa ya kocha bado hatujaijua. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wapate game tafu kama vile labda wakikutana na Dodoma Jiji, Azam, Mtibwa, unajua? Kwa sababu wakishafanya hivyo na maana wanakuwa wanajua tayari kwamba wana kikosi cha aina gani, tofauti na ile tupu unakutana na Yanga ambaye tayari ameshajipata, inakuwa ngumu sana kwa sababu Yanga na wastani wa kila mechi kupata goli. Ukiangalia hata friendly mechi ambazo wamezicheza tatu zote amepata magoli, ushanielewa? Kwa hiyo ni timu ambayo muda wote inatengeneza mashambulizi ya hatari, inaweza kukuadhibu muda wote. Kwa hiyo walihitaji wapate kwanza game zingine tafu huko za kujipima. Sio tu bubao umesajili wachezaji zaidi ya 7 8, unakuja kukutana na Yanga Afrika ambao wameshajipata, imefanya maboresho madogo tu, kwa sababu ukiangalia kikosi cha jana wachezaji ambao wameingia wageni ni watatu tu. Ameingia Boka, ameingia Duke Abuya, amekuja kuingia na nani? Boka, Duke Abuya, amekuja kuingia na kama watatu hivi itakuwa kama niko sawa. Kwa hiyo ukiangalia ya na Dube, ukija kuangalia kwa Simba zaidi ya wachezaji 8 wameingia kwenye kikosi moja kwa moja. Kwa hiyo huwezi kujua jinsi walivyo kwa sababu wametoka mataifa tofauti tofauti, kila mmoja alikotoka na falsafa ambayo ametoka nayo huko. Ukiangalia amekuja kuanza wachezaji wanne tu, Shabalala, Kapombe, Mzamiru, ushanielewa, na nani na Chemaloni. Kwa hiyo huwezi kupata muunganiko kama unakutana na timu bora kama Yanga. Yeah.
Lakini mpinzani wako unamuonaje baada ya kujiboresha sasa au kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chake kuelekea msimu unaofuata 2024-2025?
Atakuwa yuko sawa sana, lakini asitake kwanza kwa sasa hivi kutaka kushindana kama Yanga. Yaani acheze vile kama anavyocheza Yanga ni kitu ambacho hakipo. Na kitu ambacho atafeli Simba kutaka kucheza kama Yanga. Yaani apate muunganiko wa timu. Kama mfano mdogo, kama misimu minne iliyopita sisi tulikuwa tunafeli kwa sababu tulikuwa tunataka timu yetu ifanye vile ambavyo inafanya Simba, kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi akitaka afaulu anatakiwa ashindane kwanza na timu zingine zingine, sio kuja kushindana na Yanga tu moja kwa moja, kwa sababu Yanga tayari kashajipata. Kwa hiyo mashabiki ndio kidogo wanataka kuwatoa mchezoni wachezaji wao. Kwa sababu gani? Shabiki yeye anataka tu kwamba timu yake ifanye vile ambavyo yeye anavyotaka, yaani acheze kama anavyocheza Yanga. Ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yanga amejipata, Yanga ameboresha, amefanya maboresho madogo tu. Yanga msimu uliopita ilikuwa ya moto, alafu tena amekuja kukuboreshea watu ambao wamekuja kugombania namba. Mfano mzuri, una Pacome, una Aziz Ki, una Chama. Ushanielewa? Chama ni mchezaji tegemezi ambaye ametoka kwa upande wa Simba, sio umeelewa? Kwa hiyo lazima aje kufanya kitu kikubwa ili mradi aweke benchi kati ya Aucho, kati ya nani, Azizi na Pacome. Kwa hiyo lazima hao watu ambao wamewakuta wataupiga mwingi sana, wataongeza zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo unakuja kuwa kazi kubwa sana na bado tutaendelea kuwa bora kwa sababu wachezaji wote ambao tumewachukua wote wanagombania namba. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba ili afanye vizuri Hazitaki kukurupuka kufanya kama anavyofanya Yanga. Yeah, ila kama akitaka kufanya ambavyo anafanya Yanga atakuja kugombana nafasi ya 4.
Kitu kingine ambacho kwenye mchezo wa jana Ally Yanga ambacho tumekiona zaidi ni kwenye pitch. Makosa watu wamekuwa wakilalamikia ya waamuzi. Unadhani ile game ilikuwa ni sawa kwa pande zote au kuna upande mmoja ambao uliminywa sana?
Ya, kwenye upande wa waamuzi siku zote anasema refa hujua kosa lawama. Wao wakilalamikia penalti, sisi tunalalamikia magoli ambayo wamekataliwa. Kwa hiyo ngoma draw. Yaani inabaki vile vile moja kavu, ile inaitwa moja kimya. Moja kimya ndio ile pale ile. Kama analalamikia penalti basi sawa waweke. Mwambieni Kisugu kweli ile penalti mwambieni aweke. Aweke tupige na sisi tu magoli yetu yale. Clear kabisa magoli yale. Yale magoli clear. Ushanielewa? Kama wanalalamikia penalti na sisi tunalalamikia magoli. Ngoma, yani ngoma draw. Penalti kama wanasema ya halali sawa, na sisi magoli yetu ya halali. Ngoma draw. Famasiala nini?
Simba wanasema tayari wamejipata kwa sababu midomo ya mashabiki wa Young Africans ambao ni nyinyi mlisema mtampiga goli 8 kwa sababu tarehe 8, lakini umempiga goli 1 tena kwa tabu sana. Kwa hiyo wanaamini timu yao hivi sasa iko imara kwa sababu umeshindwa kumfunga goli ambazo ulikuwa unazitaka. Hii wewe tafsiri yako iko vipi au comment yako ni ipi?
Wako sawa sana kwa upande wao. Kwa sababu gani? Kama unakutana na Yanga ambao umejipata inakufunga goli moja, lazima ushukuru. Unaelewa? Yaani lazima ushukuru sana. Kikosi kile cha Yanga na kufunga goli moja, shukuru Mungu, mimi nakwambia. Yaani shukuru Mungu kabisa. Alafu Gamondi mjanja sana. Gamondi mjanja hajataka kufungua turbo, kitu ambacho nimemsoma hajafungua turbo. Angefungua turbo, watu sasa hivi wapo nyumbani kwa Mangungu, Mama Siala. Hasa kwa kikosi kile ambacho jana kimecheza, tumepata ushindi wa goli moja, unakuja kuniambia Baleke hajacheza kabisa. Mimi nitakuelewa. Yaani Baleke hajacheza kikosi kile. Na huyo Baleke naye ana njaa ya kufunga, ana njaa ya kufanya vizuri mradi kocha aendelee kumwamini kwenye kikosi chake. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa kama umefunga goli moja, kweli wana haki ya kushukuru na wana haki ya kufurahia. Kwa sababu wamekutana na timu mzuri. Sasa umekutana na timu mzuri na kufunga goli moja, kwa nini usifurahie? Lazima ufurahie, yaani lazima ushangilie sana. Sana, yaani akina Kisugu walishangilie. Yaani Yanga ile kufunga goli moja, yani wewe shangilia. Lile kosi jana halijafunguliwa turbo pale mzee wangu. Yule Gamondi pale kama si, unajua si jana tulikuwa tunafanya warm up. Yaani ukiachana kwamba ile ngao si nini, si jana tulikuwa tunafanya warm up ndugu yangu. Tulikuwa tunapasha misuli. Balaa linakuja kwenye ligi. Ushanielewa? Yaani kuna balaa linakuja kwenye ligi tena balaa kubwa vibaya mno. Ushanielewa? Kwa hiyo lazima wafurahie kuwafunga goli moja. Na sisi tuna test mitambo, tumeona kikosi chetu, tumeona namna ambavyo Gamondi mwenyewe atakuja kupanga kwenye ligi. Mimi nataka niwaambie tu, Yanga hii ya sasa hivi lengo sio kushindana na Simba. Afu lengo sio kumfunga Simba. Ushanielewa? Sisi kwenye issue ya kumfunga Simba sisi tushatoka huko, sio story. Yaani sisi sio story tena kumfunga Simba. Focus yetu sisi kila siku mimi nawaambia, focus ya Yanga ni kwenda klabu bingwa kufanya vizuri klabu bingwa. Ushanielewa? Sio kumfunga Simba. Sisi kumfunga Simba sio story. Mechi ya ngapi mimi namfunga Simba? Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kwangu sio story tena kumfunga Simba. Yeye ndio story kwa anifunge mimi, kwake ndo ataweka story. Mimi focus yangu ni klabu bingwa. Simba mimi nishamaliza, yani sina, yani si, mimi nishamaliza kwa Simba. Simba ana yeye ndo anatakiwa aandae story sasa hivi ya kunifunga mimi. Ushanielewa? Jana tarehe 8 nimemfunga 5 2 1, ukijumlisha unapata ngapi? 8. Mwaka juzi ule msimu uliopita Rest in Peace Magufuli nimfunga goli ngapi? 1. Ilikuwa tarehe ngapi? Kwa hiyo kila tarehe 8 mimi lazima nimfunge goli moja huyu. Ushaelewa? Hiyo rekodi ipo. Mwaka juzi Bernard Morrison kawafunga tarehe 8. Ushaelewa? Goli moja. Mwaka huu tena tarehe 8 nimemfunga goli moja. 5 ukijumlisha na 2 ukijumlisha na 1 unapata goli ngapi? 8. Jana tarehe ngapi? Tarehe 8. Kwa hiyo mimi sio story tena kumfunga Simba. Kawaida yani.
Ally Yanga jana tulipiga story na mwenezi Jimmy Kindoki, akanazungumza kabla ya mechi, hakuna mchezaji yoyote pale ndani ya Simba ambaye anaweza kuingia ndani ya kikosi cha Gamondi. Hili wewe kwa ukiwatazama Simba unaona ni kweli kauli aliyozungumza mwenezi iko sawa?
Ya iko sawa kwa sababu ukiangalia na kikosi chenyewe jinsi ambavyo tunavyo sasa hivi, tuongelee tu ule ukweli. Pale Simba kuna mchezaji gani wa kumweka benchi Pacome? Yaani tunaongelea tu ile, tuongelee tu ule uhalisia, yani namna ambavyo wamecheza Simba na namna sisi ambavyo wachezaji wetu tunawaamini na uwezo wao ambao wametuonyesha. Mchezaji gani pale Simba anaweza kumweka benchi Pacome? Nani? Hakuna, hayupo mchezaji wa Simba ambaye anakuja kuanza kuja kumweka benchi Pacome. Tumemchukua mchezaji wao tegemezi Clatous Chota Chama, umeona? Ile ndio kitaka kujua kazini kwangu kuna kazi ndio ile. Yaani sasa hivi ile kazini kwangu kuna kazi ile ya kibwana sasa hivi imehamia kwa nani? Kwa Mudasiri, imekuja tena kuhamia kwa nani? Kwa Chama.
Umeona kazini kwangu kuna kazi. Usifanye masiala kuja kuwaweka benchi wale watu. Yaani hata kama wewe ndio kocha lazima upagawe. Sawa, Chama mchezaji mzuri na namba kweli atapata na atacheza kwa sababu michuano iko mingi. Ushaelewa? Kwa sababu na yeye anataka kuonyesha kile kitu ambacho anacho, na sisi tumemchukua Chama, sio tumemchukua ili mradi, tumemchukua Chama kwa uwezo wake wa uwanjani. Kwa hiyo lazima atacheza. Ushaelewa? Lakini lazima kutakuwa kuna kazi kubwa sana. Umemwona Duke Abuya? Ushaelewa? Umemwona namna Mudasiri anavyocheza? Pale ndo kazini kwangu kuna kazi, na wote lazima wacheze, lazima wapate nafasi. Kwa hiyo ukiangalia kwa kikosi cha Simba kwa sasa hivi wachezaji wengi wageni, hakuna mchezaji ambaye anaweza kaja ndani ya kikosi cha Yanga akaja kupata nafasi moja kwa moja. Umeona pale dimba la kati jana Defriza Aucho, eh? Umeona Mbunge aliyofanya pale? Mzamiru ulimi huu kama socks ya refa, msifanye masiala. Unakuta mtu ameshiba tu ugali wake huko sijui na miogo ya kuchoma, anakuja kumfananisha Mzamiru na Aucho. Kweli? Vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Unaelewa? Mbingu na ardhi. Yaani ule Mzamiru huwezi kumfananisha na Aucho hata siku moja. Aucho ni level nyingine. Tunaongelea mpira muda mwingine tusiongee tu limadi kwa sababu Simba na Yanga tushakwa, tuongelee mpira. Chemalone anaweza kuja kumweka benchi baka benchi. Chemalone. Angalia kitu anachokifanya. Alafu sasa angalia jinsi walivyojikanyaga. Ili uhakikishe kwamba kweli Gamondi hajafungua turbo. Hawa defense yao hakuna mbadala. Yaani Chemalone hamna mbadala wake. Ushaelewa? Yule Shabalala hana mbadala. Ushaelewa? Yule Kapombe hana mbadala. Wakaja kukosea kuja kumtoa Kapombe kuja kumweka nani Kijili. Ushaelewa? Gamondi akasimama akasema sawa sawa. Akaja kumtoa Gamondi, akaja kumtoa nani? Akaja kumtoa alikuwa Azizi sijui Azizi sijui nani. Akaja kumweka nani? Kenny Musonda. Angalia tu hapo kwa akili ya mpira, Kenny Musonda na Kevin Kijili. Angalia, yani kuna namna ambavyo kwamba quality ya wachezaji wa Simba na Yanga kuna utofauti. Yani sisi quality yetu iko juu. Ushaelewa? Akaja kumtoa nani? Mzamiru. Akaja kumuingiza nani sijui Ngoma. Ushaelewa? Gamondi akaja kumtoa Duke Abuya, akaja kukuwekea nani? Mudasiri. Umeelewa? Kwa hiyo pale muda wote wewe lazima akuchoshe. Lazima akuchoshe. Ndio maana nakwambia Gamondi hajafungua turbo mzee. Gamondi ametia huruma jana, hajafungua turbo. Angefungua turbo wale jamaa leo walikuwa wanaenda kwa mangungu.
Ally Yanga, unafikiri siri ni nini ya Maxi Mpia Nzengeli kupewa muda mwingi? Maxi sikumbuki mara ya mwisho ni mechi gani amefanyiwa sabu. Ni mchezaji ambaye mechi nyingi kwanza hakosekani na anacheza muda wa dakika zote 90. Nini siri ambayo unaiona kwa Maxi Nzengeli, lakini pia mwalimu Miguel Angel Gamondi kumwamini zaidi?
Uwezo wake na kile kitu ambacho anachokifanya uwanjani kocha kinamridhisha. Ndio maana unakuta mechi kibao sana, mechi nyingi za kimataifa, mechi za ligi kuu anaanza na anamaliza zingine, ushaelewa? Ni ule tu uwezo wake anaoonyesha uwanjani. Ndio kitu ambacho yani makocha wako hivi. Wewe mpe kile kitu ambacho amekuelekeza ukakifanye. Utacheza, kila kocha atakayekuja lazima utacheza. Kwa hiyo Max anaonekana ni mtu ambaye kwamba akielekezwa akafanye hivi anaenda kufanya. Kwa hiyo unakuta muda mwingi sana anacheza, mechi nyingi sana anacheza, na ataendelea kucheza kila mechi. Kila mechi ataendelea kucheza kwa sababu ni mchezaji ambaye ana nidhamu hali ya juu sana. Ushaelewa? Anafanya kile kitu ambacho ametumwa na kocha. Atacheza sana, sio kwa Gamondi tu. Hata ikija kutokea kocha mwingine au hata kama ikija kutokea ameenda kwenye timu nyingine, lazima atacheza sana kwa sababu ni mtu ambaye ana nidhamu. Bwana akafanya kitu fulani, anaenda kufanya kitu fulani.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.